One Day Yes TV Online. Sisi.
Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka One Day Yes TV. Mtangazaji wako ni Fido Mafungu, mwanaume siko na michepuko chuma cha ile gusa unase. Nyuma ya kamera ni kwa director wangu nguvu sana kumuita Saje kama Sake, na leo niko na moja kati ya wachezaji wa Alliance de Force, bila kusahau kuna golikipa na captain wa Alliance de Force. Na kama mnavyoona hapa kuna jamu kubwa sana, nimekuja kupiga nao mastori tuweze kutujuza ni kipi hasa kimefanya mpaka hapa kuna fujo ama tafrasi ya watu wengi sana, watu wanafurahi kitu kama na hicho. Bana vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Mdogo mdogo.
Tunaona hapa kuna vibe sana, unaweza kutujuza kuna nini?
Vibe lazima iwepo kwa kuwa jana ndo tulichukua ubingwa wa kambini.
Chukua ubingwa wa kambini.
Ndio.
Unaposema ubingwa unamaanisha nini?
Tulichukua kombe kiufupi.
Umechukua kombe. Mlikuwa sasa timu gani jana?
Diwani.
Diwani. Alliance dhidi ya Diwani.
Ndio.
Wa kumuita nani?
Mimi naitwa Mikaru Samamba.
Yeah. Mikaru Samamba. Wewe kwenye Alliance una cheo kipi?
Mimi ni captain wa timu.
Captain wa timu. Ya, hebu ngoja kwanza nimuulize upande wa pili hapa blaza. Bana vipi?
Safi.
Kama kawa?
Niko poa.
Mambo yanaenda?
Mdogo mdogo.
Kumuita nani?
Naitwa Hasani Onana.
Sange
Hasani Onana.
Hasani Onana. Hivi kwenye Alliance wewe upo kwenye engo gani?
Goalkeeper.
Golikipa.
Yeah, goalkeeper Alliance.
Na vipi unaizungumziaje hali ya leo?
Naizungumziaje Alliance?
Hali ya leo.
Hali ya leo naona kama kuna vibe sana kijiji cha MA, na isitoshe tumechukua ubingwa jana na ndio maana unaona vibe nyingi hapo.
Vibe ni nyingi kwa sababu umechukua ubingwa jana.
Ndio.
Unahisi bila kuchukua ubingwa leo labda ungeizungumziaje?
Da, yani leo ningekuwa nimelala tu kitandani, nimetulia tu yani.
Ungekuwa umelala.
Ya tena na huzuni mkubwa sana. Singetoka hata nje kweli.
Usingetoka hata nje.
Ah, iweje na wakati nimepoteza ubingwa, singelitoka tu.
Vipi tukizungumzia mpira wa jana, na maana tulivyoangalia mpira watu wa Diwani walikuwa kama wapo vizuri kimchezo. Wewe kama wewe golikipa ulikuwa unaichukuliaje ile hali ya jana?
Ya mimi jana tu nilikuwa na uhakika ushindi nitaupata muda wote.
Ulikuwa na ushindi.
Ya.
Na uhakika ushindi utapata muda wote.
Yaani ilikuwa ni uhakika kwa kuwa sisi ya Alliance furaha yetu ilianza nyumbani kwanza. Kipindi tupo kambini ndo furaha ilianza. Hata ukiangalia posti zetu mida asubuhi tulianza kusherehekea sisi kabla ya mchezo hujaanza.
Wote mlikuwa mmekwisha kujua matokeo.
Ya.
Hebu ngoja kwanza nimrudie captain hapa Mikalu.
Ndio.
Hivi labda wewe ulikuwa unahisi ushindi wenu mngeupata katika zile 90 au?
Na mimi nafikiri kikubwa tu kwenye game ni ile kupata pointi 3. So lazima kwenye dakika 90, hata kwenye extra time unaweza ukapata ushindi.
Ndio.
Ila tu niseme nishukuru kwa kuwa tulipata ushindi kwenye hatua ya mapenalty. Nishukuru kwa hilo kweli.
Umeshukuru.
Ndio.
Na vipi labda tukizungumzia hali ya Diwani kutokana na mchezo waliokuwa wanacheza, maana ni inavyosemekana tetesi za watu wengi kwamba Diwani waliperform mpira mzuri sana na mara kwa mara walikuwa wanafika kwenye goli la Alliance de Force. Wewe kama namba 10 wa Alliance de Force, tukija kuzungumzia captain, ile hali wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Sawa, mimi nafikiri mimi kwenye mpira mimi niseme kidogo mimi ni mzoefu na zile shamra shamra mimi haziwezi kanistua kwa kuwa mimi nishazoea. Mpira kuna kushambulia, kuna kushambuliwa, inafikia hatua watu wanazuia kabisa. Na Diwani kipindi cha kwanza walikuwa vizuri zaidi yetu, lakini sisi tuliimprove zile mashambulizi yao tukawa tumeyazuia vizuri kabisa. Na kufika kipindi cha pili tukawa tumefuata maelekezo ya kocha, mchezo ukabadilika kabisa, na sisi tukawashika.
Ndio.
Lakini tusema tu hatukupata zile nafasi za kufunga kwenye hicho kipindi cha pili, hata extra time hatukupata nafasi, ikalazimu sisi twende kwenye mikwaju ya penalty, tukabatika kuwafungia huko huko. Ila walikuwa vizuri na ni lazima uheshimu mpinzani.
Ndio. Unahisi nini sasa kilichowafanya mmeshinda kufunga Diwani kwenye mchezo dakika 90?
Ya mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kufunga. Wenyewe walikuwa wanajipanga na wenyewe wana wachezaji wazuri na sisi pia tuna wachezaji wazuri.
Ndio.
Unajua mpira ni vigumu sana kwa mchezaji kusema eti tutafunga na viende kutokea vile vile, hapana. Mpira matokeo matatu, kwa matokeo yote yale ambayo utakabiliana nayo uwanjani unatakiwa uyakubali. Kwa yale matokeo ndio yalikubali, ndio yalitokea na ni baadhi ya matokeo ambayo yanakuaga kwenye mchezo.
Hebu ngoja nimrudie goalkeeper wangu hapa Onana. Ya, Onana, vipi wewe ulikuwa unaichukuliaje hali ya wale washambuliaji wa Diwani?
Yaani mchezo wa jana kwa upande wangu sikuwa na papara kwanza. Nilikuwa nimetulia sana. Ushambuliaji wa D1 hawezi kunitishia mimi.
Kweli eh?
Nilichukulia kawaida sana, zaidi ya sana tu.
Unaposema kawaida unamaanisha nini?
D1 ni timu kubwa, lakini kwa mashambuliaji yao jana haikunipa yani hofu. Niliona tu watacheza sana, lakini hakika nitawafunga. Kwa kuwa nikiwa kwenye goli waga najiamini sana. Kuona goli langu si jambo rahisi, nikiwemo si jambo rahisi, kwa kuwa kwanza najua pale pale mbele yangu kuna vimambazi, yani kuna kufuli zangu ambazo nimeziweka pale. Nikisema kufuli yani mabeki.
Mabeki.
Yani Sana zaidi ya sana tu yani.
Wewe ulikuwa unaiamini beki yako sana? Na ni beki yupi ambaye wewe unamkubali sana kwenye timu ya Alliance de Force?
Mimi niseme beki fulani, yani mabeki wote nawakubali sana.
Wote unakubali?
Sana.
Hivi tukimzungumzia hata nyota mmoja wa Alliance ambaye wewe unamkubali sana ni nani?
Nyota wa timu. Nyota wa timu niseme kwamba wachezaji wa timu wote ni wazuri.
Wote ni wazuri.
Wote sana. Yani
Unajua kuna yule pendwa.
Timu ya Alliance ni timu ambayo ipo tofauti sana na timu zingine.
Kweli eh?
Yeah. Timu ya Alliance haina star. Kila mmoja ni star. Kwa kuwa kila mtu anafanya kazi kwa muda wake.
Kweli?
Ndio.
Na ulitumia mbinu ipi mpaka ikawafanya watu wa D1 wakakosa strong kwenye kupiga penalty?
Ya, mimi niseme kwamba najiamini sana ndugu yangu.
Unajiamini sana?
Sana. Nilijua kwamba ni lazima nitoboe.
Unajua D1 wale wapo vizuri kwenye kupiga penalty, lakini tukiangalia jana ni kama walipiga tofauti sana.
Ya, kwanza labda waliogopa.
Waliogopa.
Ya, labda
Sasa tunataka tujue ni ulitumia mbinu ipi ilichowafanya mpaka wakaogopa wachezaji wa D1.
Mimi nilijua tu kwenye zile tano ni lazima nitoe moja au mbili.
Kweli eh?
Ya.
Ulikuwa unaamini utatoa mbili au tatu?
Na uhakika kabisa.
Una neno lipi la kuweza kuambia wachezaji wa D1 vipi na mashabiki wa D1?
Mimi tu niwaambie kwamba kwani wape pole sana. Ila kilichotokea jana ni kawaida ya mchezo. Yale ndo matokeo ambayo ni lazima jana umoja angebaki. Ushindi sio watu wawili, ushindi ni mtu mmoja. Ile kombe hawangeligawa mara mbili. Kombe ni lazima mtu mmoja ndo angelipewa tu. Kwa mashabiki wa D1 wasipanic sana.
Kweli.
Ile ni matokeo ambayo yanajitokeza kwenye mchezo. Ila tu wajipe moyo na waendelee tena kupambania timu. Ipo siku watafaulu na kuchukua ubingwa.
Na unachukuliaje msimu ujao? Maana hapa karibuni kuna ligi imeandaliwa kubwa sana, na wewe kama golikipa wa Alliance de Force umejipangaje?
Mimi kama golikipa Alliance de Force niseme kwamba mimi ni jeshi. Kwa vita ikija ni lazima nipambane tena kama kawaida yangu.
Una uhakika kufika final kweli?
Mimi niseme kwamba nina uhakika, ila ni kawaida Alliance. Alliance kufika final au nusu final ni kawaida sana tena sana. Kwa hiyo tuchukulie kawaida sana, mimi nina uhakika hata nitafika final.
Okay, ngoja tumrudie captain. Captain Mikalus. Ningependa kuweza kujua hivi thamani ya hii kombe ilikuwa ni kama shilingi ngapi hivi, kiasi gani?
1,100,000.
1,100,000. Jana tulizungumza na baadhi ya mashabiki wakawa wamesema kwamba sijui mlikuwa mnachangia mganga. Wanapoongea mganga mimi sielewi kama wanamaanisha nini.
Na mimi pia sielewi na sikuelewi kabisa.
Na unielewi.
Ndio.
Ila kuna baadhi ya mashabiki walizungumza kwamba sijui mlikuwa mmechangia waganga, sijui watu wa D1 walikuwa wamezika chungu katikati ya uwanja. Sasa yani tukashindwa kuelewa kama ina maana gani.
Mi vitu vya waganga havihusiani na mpira wangu. Kwa washabiki kama walikwambia nenda ukaulizia washabiki, ila kwangu mimi mchezaji siwezi nikaongelea masuala ya waganga.
Kweli? Na vipi labda kuhusu msimu ujao? Wewe kama captain wa Alliance de Force umejipangaje na huo msimu utauchukuliaje?
Mimi nafikiri Alliance ni timu kubwa na sidhani kama Alliance wanaweza kafanya vibaya kwenye mashindano. Yaani ukisikia Alliance wapo vibaya kwenye ligi za hapa nyumbani, ujue ameishia nusu finali, ndio utasema Alliance wapo vibaya. Siamini kama tunaweza tukatoka kwenye makundi, hapana. Timu yetu itafanya vizuri, naamini wachezaji wangu, naamini stafu, naamini kila mtu kwenye timu, kila mtu anajituma kwenye nafasi yake. Kwa hiyo timu itafanya vizuri tu.
Hivi wewe kama captain wa Alliance de Force, unaamini nini hasa kilichowafanya D1 wakakosa strong kwenye kupiga penalty jana?
No, mi siwezi nikajua chochote. Mi sio kocha wao, kocha wao ndo anaweza akajua hiyo sababu, kwa kuwa mi sijakaa nao mazoezini. Mi ungeniulizia swali kuna mchezaji wa Alliance fulani ambaye ameshindwa penalty au wawili watatu wameshindwa, ningelikwambia sababu. Ila vya D1 mimi sivijui kweli.
Na ni mbinu ipi ambayo Alliance ilitumia mpaka kuweza kufunga D1 bila hata mmoja kupiga nje au pembeni?
Mimi nafikiri kwenye mpira ni kitu kujiamini kwanza. Ukiwa uwanjani lazima ujiamini na utoe ule uoga.
Ukitoa uoga utaona utakuja kila kitu ni kitu kawaida.
Kweli kabisa.
Na wale wadogo walijiamini, walipiga penalty kama kawaida, walifikiri wako mazoezini tu wapige kawaida. Na ndio maana mambo yalienda vizuri.
Vipi kuhusu wewe captain wa timu, kuiwakilisha timu kwenye kupiga penalty?
No, mimi sijawakilisha timu. Sijawakilisha timu.
Kwa nini?
Wale wadogo ambao walipiga walistahili kupiga, ndio maana walipiga penalty.
Mliona mwachie watoto wapige.
Ah, so watoto nimeachia wachezaji, mtoto aingie uwanjani.
Watoto wengi uwanjani. Umeachia wachezaji. Basi neno moja kwa mashabiki wa D1 vile vile na wachezaji wa D1.
Sasa mimi niseme nimewapongeza sana timu ya D1. Wamepambana vya kutosha, ni timu kubwa, nimewaheshimu sana. Kwa ule mchezo wa jana ni lazimu mtu awaheshimu, wamepambana vya kutosha, wasikate tamaa. Ile ni timu kubwa, wapambane tu. Mazuri yanakuja mbele, endapo wamejituma, lakini
Endapo wamejituma mazuri yanakuja mbele. Wasipojituma
wasipojituma sasa hawatafanya Ubaya ubwela kweli.
ni mwendo wa ubaya tu, ubwela. Vipi labda kuhusu siku ya maana najua lazima kutakuwa kuna kasikukuu, mmepangaje?
Mimi nafikiri sijakaa na viongozi chini kuhusiana hiyo swala na siwezi nikasema kama kuna sherehe, siwezi nikasema kweli.
Kweli?
Ila wakitangaza tu eti captain tangazia wachezaji wako kuna sherehe hivi na hivi, basi na nyie mtapata taarifa, haina shida.
Basi neno moja kwa mafanzi wa Alliance de Force vile vile pia na mashabiki wote wanaotazama kupitia One Day Yes TV.
Sasa mimi nashukuru sana kwa mashabiki wa Alliance kwa support yao, nafikiri wamepambana vya kutosha kuhusiana na timu, wamesaidia timu vitu vingi vingine ambavyo siwezi nikasema hadharani, na wasichoke, waendelee na moyo kama yule.
Ndio.
Timu yetu ni timu kubwa sasa hivi kambini. Ukihesabu timu namba 1 kambini wanaweka Alliance.
Ndio.
Tuache unafiki kabisa. Ukihesabu timu ya kwanza kambini sasa hivi hii miaka unaweka Alliance.
Ndio. Alliance ndio timu bora kwa sasa hivi.
Unaiweka. Nisikufiche, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli, nisikufiche.
Na mmefika labda misimu hata mingapi kwa hapa karibuni?
Hapa karibu tumefika finali misimu minne.
Misimu minne ambayo imefuatana.
Misimu mitatu imefuatana. Kwanza kuna msimu wa kwanza ambao tulicheza na Bilombe, finali tukawa tumechukuliwa. Baada hapo ukaja msimu mwingine tukawa tumeanguka. Baada hapo ukaja msimu mwingine tukacheza nusu finali na RN tukawa tumepigwa. Baada hapo ukaja msimu mwingine tukacheza finali na AB3. Baada ya AB3 tukacheza finali na Young Boys, baada ya Young Boys tukacheza finali na DN.
Na unahisi nini hasa kilichokuwa kinawafelisha katika hiyo misimu mingine imefikia mpaka mnakuwa mnanyang'anywa kombe?
Mimi nafikiri timu ilikuwa vizuri. Sema tu kulikuwa kunajitokeza changamoto fulani fulani ambazo mi siwezi nikasema siri za timu, hapana, haviruhusiwi. Captain haruhusiwi kusema vitu vya timu.
Kweli. Poa poa. Eh bana, Onana golikipa wa Alliance de Force.
Naam.
Tungependa uweze kusema neno moja kwa mafansi wote wa Alliance de Force hivi na mashabiki watupata kupitia One Day Yes TV.
Poa sana, mimi niseme kwamba niwashukuru sana mashabiki wote wa Alliance de Force kwa ushirikiano wao, wamekuwa nyuma yetu muda wote, wametusapoti tena, wametusapoti sana zaidi ya sana tu. Alafu upendo wao kwetu umetufanya sisi kufika kwenye malengo. Ya mimi tu niwaambie kitu kimoja, washirikiane. Upendo wao usiishie hapa, uendelee kuwepo siku zote ambazo ligi zitakazokuja, tu tunashirikiana kwa mambo yote ambayo tutajitokeza.
Okay. Asante sana ndugu mpenzi kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi. Tumefika muda wa kutamatisha kipindi chetu. Mtangazaji wako ni Fido Mafungo, mwanaume sio na michopuko chuma cha ile gusa onase. Nyuma kama ni kwa director Sake kama Sake. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama the first time. Fuatilia page yetu One Day Yes TV. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi.